Wako pamoja na Uhuru Kenyatta kupinga Ruto. Heshimu, ujue serikali iko imara. Hatuwezi tukaruhusu hii ujinga ya unyokonyoko yako. Former president, kuwa na heshima, kaa nyumbani utulie. Mali mko nayo ya wizi mingi, kula. Mashamba mumelalia half of Kenya. Heshimu president. Wacha president naye aongoze. Kwani wewe ulienda raundi mbili na ni ya kuiba? Kibaki aliiba kura. Huyu mbona yeye hamtaki ati one term? Nyinyi mkapata yenu ya wizi, hamtaki huyu apate. Haiwezekani hivyo. Peana Uhuru Kenyatta heshima. Ndio mimi nasema kazi mo baby, kazi mo, hizi kazi. Peana Ruto heshima. Uhuru Kenyatta, peana heshima kwa president, a sitting president. Hii unyokonyoko yenu ya ubralifaki ni kila mara. Ati unataka kuongea hivi. Maneno yake ilisha. Tuliza poli. Ulipata time yako, tuliza. Kaa nyumbani. Pambana na hali yako. Ulitutangazia juzi huko na hali nyingine mbaya. Shughulikia hali yako, kuachana na Ruto amalize kipindi chake. Hii kutuletea hapa ati meme Ruto amefanya kazi. Shida iko tuko naye Kenya hii. Ni huyu mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Anaitwa Uhuru Kenyatta wa Mashati. Jamison Wanjohi Kinyua wa Mashati. Jamison Wanjohi Kinyua wa Mashati. Ndio huyu huyu analeta shida Kenya hii. Unafikiri tutaacha uongozi namna hii? Tupeane uongozi kwa dogs, kwa maumbwa? Atupeane uongozi saa hii. Sisi sio wanaume, nyinyi ndio mlikuwa wanaume. Kutishia tishia president. Kila mara unatishia tishia president. Kama wewe Gachagua, wewe ni mwanaume. Ng'eno alikuwa rafiki yako. Mbona uendi matanga? Wewe ni mwanamke muoga, a coward. Mimi nimeangalia sana na nimechunguza. Shida yote tuko Kenya hii imetoka na family moja na ni family ya Kenyatta. Kutoka kwa mashamba, wale waizi hatari Simbiri Nyamwebi Onkembo Nyangoli ya kuiba mashamba, half of Kenya land ni family ya Kenyatta. Mzee Kenyatta aligrab mashamba half of Kenya. Hata Wakikuyu hawana mashamba ya kutosha. Bypass ni kila pahali, Rift Valley, Coast, Taita, kila pahali. Lakini itafika pahali mashamba itakuwa ndogo, watu katafamia hiyo mashamba. Sababu hii mashamba belongs to people. Hii sio farm, hawakusaliwa na shamba. Shida tuko nayo Kenya saa hii in politics ni huyu Uhuru Kenyatta. Wewe Uhuru Kenyatta, papa yako aliongoza, Moi akampea his time bila kumsumbua, Arap Moi mwenda zake. Wewe saa hii nikiangalia wewe, wewe ndio shida kwa hii serikali ya Ruto. Ni mkora Kasuku. Uoni shida yako, pambana na shida yako kiafya na ingine. Tuliza poli. Wacha na kuingilia Ruto sana. Wewe ndio unaharibu siasa hii Kenya shida yote. Wakati kwa ma-Gen Z uliongea ma-Gen Z serikali yenu, lakini wakati ulikuwa unaongoza ulifinyilia ma-Gen Z. Wakati wa papa kupitia kwa Matiang'i watu walipiwa, walikuwa mbaya. Wengine kupelekwa River Tana, River Yala, Forest, Kijabe Forest. Watu wakaumia sana mkiwa na Kibicho. Saa hii wewe ndio shida. Nimekutazama na nimekuangalia kwa makini. Shida yote iko hapa. Mumeshirikiana na Gachagua kutesa Ruto. Tukienda uchaguzi, huyu Ruto ulikuwa umemhangaisha sana. Ni mimi nilikuwa nakoa. Akitaka kutravel aende Uganda kuona Uganda Museveni, anafungiwa, Matiang'i anamfungia. Ukitoka ukienda nje ukirudi, badala ya Ruto akusalimia akiwa deputy president akualike, Matiang'i ndio mbele. Hata hii Matiang'i alikuwa na madharau sana. Ati yeye ndiye anakupokea kwanza, Ruto akiwa nyuma. Huyu deputy president, huyu rais akiwa deputy president, mkutano ikiwa Bomas of Kenya, anafungiwa nje, Raila anaingia ndani, wanafungia deputy president nje kama mtoto. Ila madharau ulionyesha Ruto ni mingi na tumesahau. Hatujasahau. Hoteli yake, Western Hotel, unasema karibu unataka kumfungia Western, karibu ipomoe. Ati ni iko inakalia shamba ya wizi na nyinyi ndio mmeiba shamba Kenya mzima. Nyinyi ndio waizi hatari Simbiri Nyamoibi, HNA, mumeiba shamba half of Kenya land. Ati mlikuwa mnataka kubomoa hoteli ya Ruto, ati mnataka kusema iko na hii kipindupindu, ati Vitu mingi mumetesa Ruto. Ruto tu ni bahati tu ako rais. Unajua ukikuwa mkora mkora, ukora yake inafika mwisho. Unajua wakati wa 2006 mukakuwa muungano wa ODM mkiwa na Kalonzo na Raila na Ruto na Musalia na wengine wakina Najib Balala, wakina Mwenda Sake, Joseph Onyaga. Ukafika 2007 ukasema mondo wa nyumba, ukaacha Raila kwa mataa, ukajiunga ukasupport mzee, sababu mulipanga ni support 2012 ni kufanya ukuwe rais. Ukaacha Raila ukatoroka kwa Kibaki. Alafu mkatanganya Kalonzo, Kalonzo akaiba chama ndio Raila asisimame cha ODM Kenya. Huyu Manyara ndio alifanya nini? Alikuja kuokoa Raila kumpea hii chama cha ODM iko. Alafu Kalonzo akasimama haribu, lakini kura haikutosha. Hivyo Raila akashinda kura 1.8 million votes, akashinda Kibaki. Martha Karua muisi hatari Simbiri Nyamwibi Okembo akaiba kura kupitia wakatureteni Kivuitu. Hata yeye alisema hatarani, waliiba kura hatarani. Ndio wakaleta vita Kenya mzima sababu ya Martha Karua na hata yeye, hata wewe ulikuwa ndani na nani? Wakaiba kura na Kibaki, wakaibia Raila. Ndio maana Ruto akaleta kura mingi. Ruto, hata nyinyi wa Kalenjin, Waluhya na Wajaluo penda Ruto na kina Musalia walileta kura mingi, hao wakaiba kura. Martha Karua mwisi hatari akaiba kura. Alafu 2013 wakatanganya Kalonzo. Kalonzo ati ataenda kumwachia. Kwa kuachia, Wakikuyu wamwachie. Wakaleta huyu anasumbua watu waishi hatari Simbiri Nyamwebi. Uhuru Kenyatta wakamsimamisha. Akaiba kura ati ameshinda Raila only 80,000, 80,000. Yule Mkamba Chief Justice akasoma within 30 seconds. Hiyo kesi ikaisha hivyo. Wakaiba. Kufika hapo wakapiga nini? Marufuku. Kalonzo akatanganywa, alikuwa anafikiri ataachiwa na Wakikuyu. Ikifika 2017 wakaprogram system. Ati Raila Uhuru ameongoza 2 milioni na haikukuwa kura. Sasa ndio wanasema wafungue system sababu wanajua vile walikuwa wameprogram kura system. Sasa hii naona huyu alikuwa speaker wa National Assembly Justin Muturi akisema system lazima tukirie voter registration nini. Mbona saa hii tukirie na wakati Uhuru mkiwa watu wa Mount Kenya mnakalia kiti, hamkuwa mnataka, mlikuwa mmeweka hivyo. Hiyo system ndiyo itakaa. Hata sisi tunaenda uchaguzi, hiyo system hakuna kitu tunagusa. Ala, mumezoea watu vibaya. So saa hii 2017 kule ikaibigwa. Uhuru akakuwa mkora. Akaita asubuhi na mapema ndio nikaacha papa. Harambee House ati wameshikana handshake. Ati ni handshake. Orengo alikuwa anasema tunajua ila mliongea tunajua. Orengo ni mtu ni mwakili lakini akili ndogo. Alikuwa ametanganya na Uhuru ati wataachia nani? Papa uongozi wa presidency ataachiwa. So walikuwa kila mtu alikuwa ana expect yeye wanasivu Uhuru Kenyatta ni mzuri ataacha. Hakuna kitu kama hiyo. Ikifika 2022 Uhuru akakuwa mkora, akapeana nafasi mbili. Ya moja akaleta mshosho Martha Karua mwizi wa kura, akaletea Raila na Raila naye akakubali. Raila angeenda na Kalonzo wangeshinda hiyo uchaguzi. Ni kweli. Akaenda akamletea mshosho hana kura. Uhuru Kenyatta hakukambenia Raila sababu ni mkora. Unaona hiyo huyu udanganyifu yake imefika mwisho. Akaleta Polycarp Igathe ati asimame gavana Nairobi Mkikuyu. Kuchanganya vitu namna, yani akatanganya Raila, akatanganya, akafanya Raila amekufa pira. Saa hii ameanza maneno ya majenzi, yeye ndiye alisponsor majenzi na Gachagua. Kila mara anaongelea majenzi, hii serikali ni yenu, simameni. Wakati ulikuwa na Tagwara hakukuwa na majenzi. Ulikuwa unafiatulia watu kupitia kwa Matiang'i. Matiang'i naye ni dikteta. Watu wakakufa, watu wakakufa. Matiang'i na Kibicho wakaua watu. Wajaluo, Waluhya. Ai, live live. Hakuna kwa history. Watu wamekufa wengi, Matiang'i akiwa internal security, hata hafai kuongea. Saa hii hii shida yote huko ni huyu Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor, amesponsor kwa chama yake Matiang'i, wako pamoja na Uhuru Kenyatta kupinga Ruto. Heshimu Ujue serikali iko imara. Hatuwezi tukaruhusu hii ujinga ya unyokonyoko yako. Former president, kuwa na heshima, kaa nyumbani utulie. Mali mko nayo ya wizi mingi, kula. Mashamba mumelalia half of Kenya. Heshimu president. Wacha president naye aongoze. Kwani wewe ulienda raundi mbili na ni ya kuiba? Kibaki aliiba kura. Huyu mbona yeye hamtaki ati one term? Nyinyi mkapata yenu ya wizi, hamtaki huyu apate. Haiwezekani hivyo. Peana Uhuru Kenyatta heshima. Ndio mimi nasema kazi mo baby, kazi mo, hizi kazi. Peana Ruto heshima. Uhuru Kenyatta, peana heshima kwa president, a sitting president. Hii unyokonyoko yenu ya ubralifaki ni kila mara. Ati unataka kuongea hivi. Maneno yake ilisha. Tuliza poli. Ulipata time yako, tuliza. Kaa nyumbani. Pambana na hali yako. Ulitutangazia juzi huko na hali nyingine mbaya. Shughulikia hali yako, wachana na Ruto amalize kipindi chake. Hii kutuletea hapa ati meme Ruto amefanya kazi. Shida iko tuko naye Kenya hii. Ni huyu mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Anaitwa Uhuru Kenyatta wa Mashati. Jamison Wanjohi Kinyua wa Mashati. Jamison Wanjohi Kinyua wa Mashati. Ndio huyu huyu analeta shida Kenya hii. Unafikiri tutaacha uongozi namna hii? Tupeane uongozi kwa dogs, kwa maumbwa? Atupeane uongozi saa hii. Sisi sio wanaume, nyinyi ndio mlikuwa wanaume. Kutishia tishia president. Kila mara unatishia tishia president. Kama wewe Gachagua, wewe ni mwanaume. Ng'eno alikuwa rafiki yako. Mbona uendi matanga? Wewe ni mwanamke muoga, a coward. Na huko Emurua Dikirr, ungeshangiliwa watu wananga maneno mingi sababu unaongea ukora mingi, uporocho mingi, unyokonyoko mingi na utoshi. Unafikiria Ruto ako na numbers. Waluhya watapigia Ruto instead ya kupigia muungano wa Gachagua ambao waliibia na Martha Karua ambao waliibia Raila kura kwa kufanya Raila akuwe president. Hawezi pigia ye. Wajaluo mwenye ako na akili, wachana mzee hana akili anaitwa Orengo. Wote watapigia Ruto sababu Ruto ndiye alileta kura 2007, Martha Karua kaiba. Wakina Uhuru walikuwa kwa hiyo serikali wakaiba. Wakina Justin Muturi walikuwa kwa hiyo serikali wakaiba kura. Wakafanya Raila amekufa bila kuona kuonja upresidency. Alafu mnakuja hapa meme. Ruto hajakosea kitu. Hata wakati wa maandamano ninyi ndio mleta maandamano. Maandamano huwezi acha vitu yaharibike. Ati mtu asifinywe asifinywe. Lazima afinywe. Nyinyi ndio mmeua watu. Kila mara mnasema ati wa Gen Z walikufa. Wakati watu walikufa hii Kenya ni wakati wa Uhuru Kenyatta wakiwa na Matiang'i na Kibicho. Hiyo hiyo mnajua hivyo obvious. Amuongei hiyo, nyinyi ni Oli Maria. Heshimu president. This president is here to stay. Na tukimalizana na yeye, Kindiki ndiye atakuwa the sixth president wakiwa na PS Omolo, Daktari Omolo ambaye hana malingo. Mjaluo hana malingo. Hii ingine ati tupeane dikteta Idi Amin ati wakuje kuongoza Kenya. Nani ata hand over power? Ai, sisi ndio tunachapisha kura. Sisi ndio tunatoa pesa treasury. Sisi askari ndio inasimamia kulinda kura. Ati sasa ni one term, yeye akuwe history. Akuwe yeye ni mjinga apeane kiti. Ati ni one term. Haiwezekani vitu namna hii. Saa ingine mnaota mchana. Eh? Former president, respect the president. We have a sitting president, a working president, a smart president na sio mlevi. Mtu ambaye anasukuma kazi sawa sawa. Wako na Kindiki, msomi kabisa. Eh? Wachana hii takataka ingine akina Gachagua watu kwa kupayuka. Mtu mkubwa kama wewe miaka yangu, ungeenda kwa Ng'eno kama leo uomboleze na family. Unasema he was my best friend. Your best friend na uwezi ukaenda kuangalia family yao wapee pole. Wewe ni kiongozi aina gani? Fitina mingi kama mwanamke. Sijui Mungu alikukosea Gachagua, wewe ungekuwa mwanamke wa mshenee sana. Yaani uko na mshenee kama mwanamke. Mungu alifanya makosa kukuumba vile alikuumba. Ungekuwa mwanamke ungekuwa mtu wa kusumbua sana. Mshenee mingi. Yaani mambo mingi kama mwanamke. Ndio hiyo namalizia. Nimemalizia leo, nimemalizia former President Uhuru Kenyatta akuwe na heshima. Share hii kitu ifikie kila mtu. Nimeongea kama wanawake 50,000. Thank you. Kazimo baby, Kazimo. Easy kazi. Aye Kazimo. Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani.
Mpaka ime.